Pagoja. Chiku bwana, mimi nimechoka. Yaani nilikwambia tu nimechoka. Yaani wewe siku nzima tu tunazurura tu, tumepata pali moja tu. Alafu na usiku wote huu Chiku jamani, inakaribia masaa 6 huko. Mimi masaa 5 haya Chiku. Kweli tu tunazurura tu, ni kuswamba tu kuswamba tu kupuyanga puyanga tu tunaenda huku. Tumejaribu kwenda sijui chumba cha wapi kule kwenye ile corridor, tumeenda chumba cha madawa, tumeenda store kile cha wagonjwa mahututi, tumeenda cha moi kile cha nani cha x-ray cha wapi, lakini hamna lolote. Chiku bwana, mimi naomba tu nikapumzike tu kwa kweli. Mimi mtaniua jamani, mimi sio punda jamani, upunda au mimi sijauzoea wa leo, umezidi kihomo.
Sasa kweli Kalunde we ni bumunda. Yaani we ni bumunda bumunda. Sasa nani ambaye hajachoka? Mimi mwenyewe nimechoka. Lakini tunachokifanya hapa ni kwa sababu tu ni majukumu yetu. Ukisema umechoka wewe, nani atawatafuta? Kwa hiyo nataka tu tulale, tuamke asubuhi, tusijue nini kinachoendelea. Unajua kabisa kama vichwa vibovu hamna kitu. Yaani ubongo mtupu ni makopo. Huwezi kujua hata akajizuru au akafanya nini akasababisha ajali yoyote. Yapo tu anazurura. Wewe unachokaje? Lakini ingekuwa swala la umbea hapa, uko tayari kukesha wewe. Nani ambaye hajachoka sasa hapa nanili Kalunde?
Jamani mimi wachameni. Sasa Chiku wewe kweli, ina maana wewe huoni kamda kabisa kameenda. Sasa kama umechoka, sasa kwa nini unang'ang'ana tu? Kwani Chiku, kwani ni tunalipwa dhahabu au tunalipwa nini Chiku? Si mshahara uko pale pale. Sasa kwa nini mimi na ndo tunahangaika, tunapuyanga tunapuyanga. Alafu Chiku bwana, twende bwana kwa yule mama yule Mkuria. Twende tu tukamchane, tumwambie kwamba sisi tumechoka, tutumii mafuta, tutumii umeme. Tuna damu na mifupa kama wewe. Kwaona sisi tumechoka, twende tuna sisi tukalaze gari tupumue. Sasa unategemea sasa kama hatuyapati tufanyeje sasa? Chiku bwana, hapana kwa kweli, mimi utaniua tu kwa kweli. Hapa sifyatuki, ndo nimeshazindika hapa.
Yaani unazidi kunivuruga, yaani unanivuruga ubongo wangu unauchanganya. Ni kweli na mimi nimechoka. Kipengele je, yule mama mkunja uso yule Mkuria, unafikiri ataturuhusu au atatuelewa? Unategemea tunaanzaje? Tunafika tu pale tunapeleka makomwe. Tumechoka, usiku umeingia, sisi sio mapunda tutumie nini? Kweli? Si unamjua vizuri yule mama yule. Kwa hiyo hapa nakwambia ndugu yangu, yaani ndo kimesha tulamba. Aya, tunafika ndo tunaanzaje kumwambia kwa mfano?
Hii wewe hii ngoma niachie mimi najua kuicheza. Wewe tukifika kule tu ufunga bakuli, tulia kama sanamu la Kariakoo la kuuzia nguo. Niachie mimi nitamalizana naye tu. Wewe yule mimi ndo namjua jinsi ya kumwanza. Yaani starter yake naijua. Kwa hiyo wewe kaa kwa kutulia kama unaogopa tu jinsi ya kumwanza. Hii mbona ndo mambo yangu hayo.
Mambo yako wakati tu muda si mrefu tu muda ule alikuvurumusha hapo ulienda kumwambia umechoka sijui unaumwa. Haya mama, ongoza jahazi mziki na kuachia ucheze mwenyewe. Yaani haya makomwe. Yaani toka yaendepo kuzururepo kutafuta menzao huko mpaka saizi hajanipa feedback yoyote. Yaani amekaepo tu huko sikutepa na pigepo tu umbea. Yaani kazi zingine mpaka na achokepo. Yaani na achokepo na huyu Dr. Masharubu bora tu angekujepo amalizane na watu wake. Nirudi kwenye kitengo changu. Yaani mpaka nachoka mura. Yaani mpaka na hawa nao. Ona naingiepo tu kama banda la kuku. Ehe. Na nyinyi mbona mnakujapo tu mnaingia kama banda la kuku? Yaani utafikiri kuku anaingia kwenye banda lao. Hamna kupigepo hodi, hamna kufanyeje. Yaani ni fyenye fyenye tu mnakurupukepo mnaingiapo tu. Heshima imepunguepo. Yaani nini kimewaletepo hapa?
Hii nani Chiku? Au uende umwambie, uanze kumwambia au
Mimi tena. Wewe si ndio ulisema kwamba tukija hapa ndio utamwambia? Umeniamshia tena mpira mimi. Msalaba umekuwa kwangu tena. Mwacha mambo, ulisema nikuachia ngoma utaicheza. Icheze. Hebu kelelepo. Tena wewe. Wewe ndio umekuja hapo umeleta komwe lako kimbelembele umekuja hapa. Inaonekana umejipangepo. Tena inaonekana kabisa umejipanga kuongeepo utumbo. Sijui ni utumbo gani. Sasa naomba uongee haraka haraka na mambo mengi ya kufanyepo.
Hii, ngoja basi nijilipue tu. Nani, madam, nani Chiku alinipa wazo. Akasema kwamba nikwambia kwamba tumechoka usiku umeenda.
Kalunde. Mimi tena ndo nilikupa wazo hilo. Ni hivi nyinyi. Yaani badala kunivurugapo kuyapotezepo yale vichwa vibovu, mmejipanga tena kuja kunitibua akili, si ndio?
Lakini madam, ukweli kabisa mimi sikutoa wazo hilo wala kumwambia kwamba aje aseme hivyo alivyosema. Ni akili zake tu mwenyewe. Sasa kama ni akili zake, wewe umekujapo hapa kufanyepo nini sasa?
Hii sasa mke wangu na ulivyo mzuri kama mzimu. Eti mzuri kama mzimu tena. Nani nilimaanisha malaika eti mzimu. Sasa ukianza kukunja kunja sura hivyo ni kama vile turubai, yani ulikunje kunje. Ukija kulikunjulua kunakuwa na ile mistari mistari ya mikunjo kunjo ile. Sasa na sura yako hivyo sasa ukianza kuikunja tena imesha teremka. Eti imeteremka tena. Si ndio utakuwa kama nani sasa dinosa yale minyama yako itakiwa iwepo makumbusho kule. Au hapo kidogo itakuwa nimekosea au.
Aha. Kwa mimi ni mzuri kama mzimu eti? Yaani umetafuta mfano wa kufananisha uzuri wangu ukaona mzimu, si ndio? Sawa baba, hamna shida. Mimi najua kabisa, yani akili yako naijua, mfumo wako wa akili naujua vizuri tu. Haya baba. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ulikoenda huko mpaka umekaa usiku ulikuwa na wazee wenzako tu? Yaani mpaka usiku mlikuwa mnaongea nini cha maana? Wakati mimi najua mzee huwezi ukakaa muda, yaani zaidi masaa 2 umekaa bila kufanya kitu cha maana. Ni lazima utachoka. Huwezi ukakaa sehemu moja muda. Ni lazima tu kuna kitu. Naomba uniambie baba Kalunde, naomba unyooshe maelezo hivi. Si unanielewa? Na hiyo sura yako mimi si umeniita kama mzimu. Wewe ndo kama msukule sasa. Naomba uniambie ukweli. Ulipeleka wapi kagari kangu umechapa mafuta yangu yalikuwa full tanki? Umeenda na ni mambo ambayo tuliyakataa. Ona na suruali uliyoivaa hiyo, utafikiri gunia lilo chanika chanika lile. Baba Kalunde.
Hii Mama Kalunde, si unajua tena ulimi huu nao unapiga sarakasi. Yaani nilicho kimaanisha hapo kwenye mzimu futa. Yaani toa hiyo mzimu weka msukule, eti msukule tena. Weka nini? Nini? Malaika. Weka malaika. Umeona? We ni mzuri tu kama malaika, umependeza, sura imekaa hivi. Nikwambie una taya kubwa kabisa ya kusaidia meno kula ugali. Yaani mwanamke na nusu. Mwanamke sura imejaa komwe hapa, eti komwe imejaa nani? Anyway, nyusi eti sema nachanganya. Ni kweli mimi nilienda kwa wazee wenzangu. Sema sasa kukaa kuna kashughuli fulani hivi, kuna mzee mwenzangu mwanae alikuwa anaenda kuchumbia sijui sasa akawa anaidhinisha sijui miaka mingapi ya nini nini. Kwa hiyo akatuita pale tupate mbili tatu. Sasa unajua tena mimi na ugali, uzuri tu ukawepo ka ugali pale. Tena mimi nikionaga ugali, unajua mume wako na ugali ni kama pete na nini na pingili, eti pingili kidole. Kwa hiyo nilienda kugusa gusa tonge mbili tatu pale. Ndio kamda kakaenda afu na foleni kurudi rudi kwenye mafoleni hapo kidogo kukaa. Ndio mpaka sasa hivi.
Hii bebe. Yaani ni mara mia tu wacha kunisifia kwa sababu ukiwa unajaribu kunisifia ndio unakoroga kabisa, unavuruga kabisa. Yaani ni mara mia utuliage tu. Mimi najua kabisa akili yako inapishana na mdomo wako. Sawa? Hivi kweli kwa ina maana ndio umeona mimi unidanganyie hicho kwamba uko na kashughuli ukaenda kula ugali sijui nini. Kweli baba Kalunde mimi unaniona kama nini? Kama nani sijui unanionaje mimi baba Kalunde?